An-nikahu fi dinina ayuha al-ahibba, ndoa katika dini yetu enyi vipenzi, laisa aqdan baina ithnaini, hayakuwa mafungamano tu baina ya watu wawili, yakunu mujarrada min al-awatif, mafungamano ambayo yako mbali na hisia. Wa innama huwa aqdun yuqdimu alayhi almuslim, ni mafungamano ambayo anayaendea muislamu. Wa huwa ya'lam, ilhali anajua, anna almatluba fihi, kwamba linalotakikana katika mafungamano yake haya, iqa'u almahabba, ni kuyapatikanisha mapenzi, wasakan, na utulizano, watumaanina, na utulivu, wasururi litarafain, na furaha pande zote mbili. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, anasema Mola wetu subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake zenye kujulisha juu ya upweke wake na huruma zake kwa waja wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni yeye Allah kuwaumbia kutokamana na jinsi yenu ya utu, azwaja, wenza, litaskunu ilaiha, ili mtulizane kwao hao wenza wenu hao ambao ni watu kama nyinyi. Hakujalia wenza wenu ni jinsi nyingine isiyokuwa jinsi ya utu, kwa sababu hivyo huenda kinyume na hikma zake. Angelikuwa mke wako ni jini, kama wewe mke wako ni jini, nguvu za jini sio nguvu zako wewe. Angalia alivyozungumza Allah kwenye Qur'an akiwazungumzia majini. Anasemaje Suleiman alipotaka kile kiti cha Balqis? Ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, nitakwenda kukuchukulia kiti cha malkia yule Yemen huko, nje nacho hapa Sham, kabla ya wewe kunyanyuka kutoka kwenye kiti chako hicho ulichokaa hapo. Wamweza wapi mke huyu? Wa inni alayhi laqawiyyun amin. Qala alladhi indahu ilmu min alkitab, akasema yule aliyekuwa na ilmu ya kitabu, ana atika bih, mimi nitakuletea, kabla an yartadda ilayka tarfuk, kufumba na kufumbua kope zako na nyusi zako. Kitendo cha kufanya pap pap, ukafumba na kufumbua jicho, kiti kiko mbele yako kutoka Saba Yemen. Mke huyu wa mwenzako, au wewe mwanamke, mume huyu wa kijini wa mwenzako mwenye nguvu hizi. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa Allah katika aya zake ni kutuumbia wake zetu wanaotokamana na jinsi yetu ya utu, ili akikwambia nimechoka, unajua maana ya kuchoka. Akikwambia naumwa, unajua maana ya kuumwa. Kadha, unafahamu na unaelewa. Jini mfano ndo ampikia jini, wampikia jini, anakula anashiba kitu kiasi gani jini? Utapika mara ngapi? Kijana mmoja alikuwa amepandisha mashetani, namfahamu, alikuja nyumbani, alitoroka kwao hapa Dar es Salaam. Sasa hatukufahamu kwamba ameshapandisha yale mashetani yake. Tukampa chakula akala, chakula kingi kakimaliza, changi tukuongeze tuongeze, kampa kala kamaliza, maji ya kunywa kanywa kamaliza, jagi la maji ya kunawa kanywa maji ya kunawa, ile sehemu ile dishi ya maji ya kunawa kanywa mpaka yale ambayo kashanawia tayari. Sasa huyu ndo mume wako mfano. Si tumeelewana vizuri hapa? Kwa hiyo Allah ametuumbia wake zetu waliotokamana na jinsi yetu sisi ili ipatikane kutulizana, sukna ipatikane. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Walau tamassaka an-nasu bima jaa bihi al-islam, na lau kama watu watashikamana na yale yaliyokuja na Uislamu, fi shani zawaj, katika jambo la ndoa, tukaendana na vile Uislamu unavyotaka kwenye mambo ya ndoa, lau ingetokea hali hiyo, latahaqqaqat bainahum almawadda, bila shaka mapenzi yangelipatikana baina ya wanandoa. Ukiona hakuna mapenzi, ujue kuna udhaifu, kuna udhaifu ima kwa mke au kwa mume. Mmoja katika hawa anamkosea mwenzake.
Wala rafrafati saadatu fi buyutihim, na bila shaka bendera ya maisha mema ingelipepea katika nyumba yao. Wa ala man hawlahum, bali na walio pembezoni mwao. Min ajli kulli ma taqaddama, kwa min ajili ya yote hayo yaliyotangulia tuliyoyataja hapo. Min ajli kulli ma taqaddama, kwa ajili ya haya yote yaliyotangulia. Jaala alislamu lizawjaini huquqa, Uislamu ukawawekea wanandoa wawili haki. Takfulu lahuma hayatan hania, haki hizo zikipatikana zitadhamini kwao kuwapa hayatan hania, maisha mazuri, hadia, tulivu, saida, yenye saada, mustaqirra, yenye utulivu, yaliyotulizana. Kulluha mawaddatun, yote yakawa maisha yao ni mawadda wa sidqun, na ukweli, wa ikhlas, na ikhlas. Lau kama watu wataendana na yale mambo ambayo Uislamu umekuja nayo katika jambo la ndoa, basi bila shaka wangeliishi katika mazingira yaliyokuwa mazuri kabisa. Ndio jumla ya maneno.